Vipi?
Samahani, ule ubwabwa niliupika mimi jana usiku.
Unasema?
Ule ubwabwa nilipika mimi.
Ule baba mbovu hapo ulipika wewe jana usiku?
Ndiyo.
Kwa nini ulipika wewe?
Nilikuwa najifunza baba.
Eh? Sasa mbona mamako yeye hajasema kama wewe ndio ulikuwa umepika hapo?
Alikuwa tu ananitetea.
Sasa mwanangu, ubwabwa upikwi vile. Ule ni uji wa mchele au kwa jina jingine maarufu unaitwa matapasa. Sawa?
Eh, matapasa.
Unaitwaje? Nini?
Matapasa.
Kwa hiyo wewe umepika matapasa eh? Lakini mamako ulimuomba msamaha?
Eh, shamomba.
Mmemalizana vizuri?
Ndiyo.
Wewe unamuomba msamaha huyo uzibua, unajua watu wenyewe haeleweki, unajua. Hebu kamuite tuone kama kweli umeomba msamaha.
Mama. Mama.
Abe.
Unaitwa huku.
Haya, nakuja.
Kumbe wewe jana yeye ndio alikuwa amepika.
Eh.
Alipika yeye jana. Sasa kwa nini mimi wakati nasema hapo wewe kusema kwamba amepika Mai, unajua kabisa mtoto labda anajifunza.
Alipika Mai jana. Sema sasa wewe naye ulikuwa ushakasirika hapa nikakosa hata huo muda wa kukuelezea. Ila Mai ndo alipika jana, alinisaidia kupika pika.
Aha. Umefanya vizuri sana, vizuri sana. Sasa lakini msiwe mnafanya hivyo katika chakula ambacho kinatakiwa kiwe rasmi. Unafundisha katika vikopo vikopo vidogo vidogo. Sisi zamani tulikuwa tunacheza mchezo mmoja unaitwa matipwi.
Matipu ndio nini?
Matipwi ni mchezo fulani hivi wa kitoto ambao mlikuwa mnachukua vichenga vichenga vile vyakula vidogo vidogo mnajifunza kupika, ndio tukajikuta mpaka tumekuwa navyo na tumejua kupika. Na watu wa kusini wanaita madange. Hayo matipwi kusini huko wanaita madange. Sio, umeelewa?
Sababu ya matipu.
Na kipindi hicho ilikuwa huwezi ukala wali mpaka utwange mpunga. Wazazi washavuna mpunga wanaweka kwenye ghala. Kwa hiyo ukitaka wali twanga mpunga.
Kwa hiyo mpaka utwange ndio upike.
Utwange ndo mtapata wali. La sivyo mpunga unakuangalieni, mtafanya kazi ya kula ugali. Na ugali wenyewe mpaka alikuwa mpaka utwange mahindi. Yaani kulikuwa na hali si hali. Ya, ila siku hizi nyinyi mna raha sana. Kwa hiyo umefanya vizuri, lakini mfundishe kidogo kidogo, akae mbali kidogo na moto basi. Hivyo, sawa? Aya, nendeni. Hongereni sana.
Haya basi sisi tunaingia ndani.
Aya, nendeni, nendeni, nendeni.
Haya.
Yaani mimi ndo Mai, unachezea mimi wewe.
Mai, wewe unajua.
Asante.
Yaani pale umecheza kama sijui nikupe jina gani wewe. Yaani sikujua, sikutegemea kama unaweza kufanya mambo yale unafanya pale.
Na siku nyingine usilete ubishi. Sasa umeleta ubishi, umeona sasa kilichotokea.
Sasa hapo nao nataka kunisimanga tena. Tutoke kule kule tulikotoka. Haya mambo yashaisha. Yaani leo wewe kuanzia leo hii shoga yangu. Yaani unajua shoga yangu. Na kwa ulichokifanya leo pale, mchezo unaonyeshia pale, na kupiga bonge la kaofa.
Ofa.
Ofa shoga yangu. Yaani leo wewe jiandae kwa ofa.
Ofa.
Hem kwanza wewe tuende kwanza bwana huku.
Ofa gani kwani?
Twende kwanza huku.
La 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 la. Oh, la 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 la. Kila naposhika kila napogusa oh, oh, kila nayempata ananiponyoka, kila nayemshika ananisaliti. Oh, la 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 la. Furaha yangu umeficha wapi ya Rabbi? Ebu ni
Unatoka wapi saizi? Eh? Unatoka wapi saizi?
Tumetoka hapo tu nje kwa kuna birthday ya rafiki yangu.
Kwa rafiki yako wapi ambapo mimi sipajui katika hapa mtaani? Kulikuwa na birthday gani? Na kwa nini hujaga? Na kwa nini urudi saizi?
Mimi nilijua tu nitarudi sasa hivi. Nikopo hapo kwa rafiki yangu Shamira.
Wewe mbona unapenda kunichezea mimi? Wewe mbona unachezea sana akili yangu mimi wewe? Eh? Wewe utasikia lini maneno nakwambia mimi? Kila siku nakwambia acha upumbavu, acha upuuzi.
Lakini nikopo tu hapo nje.
Wewe utakutandika makofi mimi wewe. Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo sijui kitu wewe. Usinifanye kama mimi sijapitia hizo njia ambazo nyinyi mnapitia sasa hivi.
Hapo tu, yani
Unanielewa mimi nikikwambia vitu wewe?
mimi sikujua kama nitachelewa.
Sasa nakwambia kwanza leo. Nenda kalale. Kesho asubuhi kusanya vilago vyako vyote uondoke. Na utakapotaka kurudi hapa njoo na mama yako tuyazungumze hapa hapa.
Lakini
Hamna cha lakini. Sitaki kukusikiliza hata kidogo. Nenda kalale, asubuhi kusanya vilago vyako. Utakapojisikia kuja hapa uje na mama yako hapa.
mimi nilikuwa tu hapo nje.
Toka. Toka. Jamani, mimi nimewaita hapa, samanini sana dada yangu pamoja na mama mkwe hapo. Karibuni nyumbani, na kikubwa mno nilichoita hapa ni katika kuweka sawa katika haya mambo. Kama nilivyokuambia mama kwenye simu, mimi bwana nina nia nzuri sana na mwanao. Lakini tu sasa mwanao bwana, vitu ambavyo anavyovifanya naona kama hatutofika katika malengo yetu, kwa sababu sivyo vile ambavyo tulivyozungumza. Ana vitu vingi sana. Alishawahi kukofishana na dada yangu, atakupigana naye, alijua labda msichana wangu, alishawahi kutoka bila mavazi ambayo anavaa. Usimuone hivi, yaani mpaka anakuja kununulia madera. Kazi ilikuwa kubwa sana mama.
Nimeshangaa.
Na vile vile mama, yani swala la kutoka kutaka kwenda klabu. Yaani imefikia pahala mpaka alisha kunitoroka usiku siku moja, nikamvizia ndo nikamwona anarudi. Mimi naamka simuoni mtu. Nakuja kusikia katoka, anarudi, katoka klabu. Sasa najaribu kujiuliza kama tulipanga na kukaa na kuongea na kuoana, ikiwa kama haya mambo hayazingatii, kuna mke gani ambaye anaweza akakubalika katika hayo mambo eti dadangu?
Haswa hapo ndo penyewe.
Umeona eh?
Maana upate mke mtulivu akae alee familia.
Yeah. Sasa kwa nikaona bora sasa nikuite mama kwa maana tumuulize huyu bibi kama anayo hiyo nia au kama hana hiyo nia, basi mimi niangalie mambo mengine mbele, lakini sasa kuliko kusumbuana sumbuana hivi na kwa haifai mama.
Nekana nde. Huyu.
Ndio huyo mama.
Yaani umempenda huyu.
Ya, nimependa na nia naye nzuri mama.
Baba. Utaweza? Sasa niache bwana niongee. Filu fiu. Acha niongee ukweli, mimi sijui kuficha ficha mambo.
Ndio.
Baba, hamna kitu. Alafu kwanza baba, nitaka nisahau. Nasahau je swala la msingi kama hili. Kwanza wewe mwenyewe hauna adabu. Yaani mimi unaniita mimi nije nikufuate nikusikilize wewe? Tunajua na mimi na wewe. Sasa usinikanyage, niache kwanza niongee. Mimi najua kuficha ficha mambo kama wewe. Mimi sifichagi fichagi mambo. Mimi peupe na yaweka. Baba wewe adabu huna, huyu mwenyewe naye zigo. Yaani sasa mmekutana. Wewe unatakiwa unifuate mimi, sio mimi nikufuate wewe. Lakini sawa, kwa sababu una nia nzuri. Haya. Ila sasa baba, zigo la misumari hili na una upara. We niache, niache nimalize, niache kabisa, ndeka kando usiingilie. Kama ni kuharibu acha niharibu, nataka nijenge. Kwani sikujui wewe? Una upara baba, ili zigo la misumari utaweza.
Ndio maana nimekuita ili tuweze kuyazungumza. Kama anaweza kujirekebisha ajirekebishe, lakini kama hana nia hiyo basi aniache tu niende zangu, au sio dada?
Na asije akamchezea kakaangu afu akamwacha.
Yeah.
Alafu sasa naona amevaa na dera. Kabadilika. Huyu vichupi nje nje. Leo kavaa na dera, kabadilika. Tulia, tulia mimi niongee.
Wewe hapo kabadilika.
Lakini mama, mbona mimi nishabadilika? Yaani hizo nguo nazoongelea mimi sasa hivi sivai kabisa. Yaani sasa hivi ndo nguo zangu hizi nishaacha mambo ya ajabu yote, mimi sasa hivi nimetulia kabisa.
Wewe kwenda wewe, akujui nani wewe? Nimemzaa huyu katoka kwenye tumbo langu. Sasa baba, kwa sababu mmekubaliana ni mapenzi.
Si tunazungumza jamani hapa.